Nitasoma maelezo ambayo niliwahi kuyanukuu zamani kutoka kwa Al-Hafidh Shamsuddin Muhammad bin Ahmad bin Uthman Al-Dhahabi rahimahullah ta'ala, al-Imam Al-Dhahabi katika Siyaru A'lam an-Nubala. Sikumbuki nimeandika ni juzu ya ngapi, kurasa wa ngapi, lakini kaangalie katika tarjama anapomzungumzia al-Imam al-Qadhi Abu Bakr al-Baqillani. Ukiona ile Siyaru A'lam an-Nubala, sasa katika fihrisi utazama majina pale, mtafute al-Qadhi al-Baqillani, utaangalia ni mujalladi wangapi amezungumziwa pale. Lakini aghlabu inakuwa watu wa karne zake ni kuanzia mujalladi wa 12, 13 na kuendelea. Sasa wakati nikimsoma Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala akimuelezea Al-Qadhi Abu Bakr Al-Baqillani, imam mkubwa kabisa huyu, niliwahi kueleza kuwa ni katika wanafunzi wa wanafunzi wa Abul Hasan. Yani yeye hakusoma kwa Abul Hasan al-Ash'ari, hakumdiriki, lakini amesoma kwa wanafunzi wakubwa wa nani? Wa Abul Hasan al-Ash'ari. Ni katika wanafunzi wa wanafunzi wa Abul Hasan al-Ash'ari. Yani yeye ni tabaka ya pili. Tabaka ya kwanza ni ya wanafunzi wale wakubwa kina Ibn Mujahid, tabaka inayofuatia ni yao na kina Ibn Furak. Sasa alipokuwa akielezewa huyu, anasema Adh-Dhahabi alipokuwa akimuelezea Al-Qadhi Abu Bakr al-Baqillani, Dhahabi asema hivi: qultu wa huwa alladhi kana bi Baghdad yunadhiru an as-sunnah. Nasema mimi Dhahabi, na yeye Al-Qadhi Abu Bakr al-Baqillani rahimahullah ndiye ambaye alikuwa akiitetea sunna huko Baghdadi, anajadiliana kuitetea sunna, yunadhiru ani sunna, sawa, anajadiliana kwa ajili ya kuitetea sunna, wa tariqati alhadith, na njia ya watu wa hadithi, biljadali wal burhan, kwa jadal na burhani, kwa sababu ni mtu amepewa ilmu nyingi katika ilmu al-kalam. Wa bil hadrati ru'us al-mu'tazila warafidhati wal-qadariyya wa alwan al-bid'a, mbele za viongozi au mbele ya Mu'tazila na Rafidha, Mashia na Qadariya na aina mbalimbali za watu wa bid'a. Walahum dawlatun wa dhuhur, na hali ya kuwa hao watu wa bid'a hao wana daula na wana kudhihiri, bidawlati albuwaihiyya, kwa sababu katika wakati wa daula buwaihiyya, mimi mnafahamu kwamba baada ya kudhoofika khilafa ya Abbasiya, Mashia buwaihiyin walishika nafasi, wakawa wana nguvu ndani ya daula ya Abbasiya, na wao ni Mashia. Baghdad ikachukuliwa na wao, Makka na Madina pakawa pakiadhiniwa pale hayya ala khairil amal, kwa sababu wao ndio walikuwa wameshika mpaka walipoingia Salajika. Sawa, Salajika ni Atrak ambao ni ahlu sunna, ndio wakawatoa wale, wakairudisha ile daula Abbasia katika nguvu yake. Sasa hawa walikuwa wana amsome historia eh? Walahum dawlatu wa dhuhur, walikuwa wao wana daula na wanakudhihiri, bidawlati albuwaihiyya, kwa daula ya Buwaihiyya. Wa kana yaruddu ala alkarramiyya, na alikuwa akiwaradi au akirudi dhidi ya Karramia, ni makundi katika makundi ya Mushabbih na Rafidha. Wayansuru alhanabilata alaihim, na akiwatetea Hanabila, ni madhhabi ya Imam Ahmad bin Hanbal, akitetea dhidi yao. Wa bainahu wa baina ahli alhadith amir, na kuna kati yake ya al-Baqillani na watu wa hadithi mahusiano yaliyokuwa yameimarika. Wa in kanu yakhtalifuna fi masail daqiqatin, wajapo wakiwa wanakhtalifiana katika masala ya ndani sana, sababu Abu Hamid al-Isfaraini alikuwa ndio imam anayemathili madhhab ya ahli alhadith pale Baghdad, na ni mwanachuoni mkubwa, sawa, na anaogopewa. Al-Baqillani mwenyewe anamuogopa Abu Hamid al-Isfaraini, sio Abu Ishaq. Akimwona yule akimbia, na Abu Hamid akimwona yule amfuata huko kwa aliko. Siku ya Ijumaa sio mbele za watu, msisome kwa huyu al-Baqillani huyu, mbele za watu, wala hamuogopi. Kwa hiyo huyu al-Baqillani Alikuwa na khilafu baina yake yeye na ahlul hadith katika masala ya ndani kidogo. Falihadha amalahu ad-Daraqutni bilihtiram, na kwa sababu hii ya kuwa yeye ndio anayedhihirisha sunna na kuwajadili watu wa bid'a, aliamiliana naye Daraqutni kwa heshima. Iko al-Imam ad-Daraqutni anamheshimu sana al-Baqillani. Waqad alafa kitaban sammahu al-Ibana, na yeye al-Baqillani aliandika kitabu alichokiita al-Ibana. Anasema hivyo ni nani? Adh-Dhahabi. Yaqulu fihi, anasema ndani ya kitabu hicho, fa in qil, pakisemwa, fama dalilu ala anna lillahi wajhan wa yada, ni ipi dalili juu ya kwamba Allah ana uso na ana mkono? Qal, akasema qawluhu, ni kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka, wa yabqa wajhu rabbik. Anasema hivyo ni nani? Al-Baqillani anataja aya kama ushahidi wa kuthibitisha wajhi kwa Allah, aya 27 ya sura Ar-Rahman. Wa qawluhu ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, anathibitisha sifa ya yad katika sura Sad aya 75. Fa athbata ta'ala li nafsihi wajhan wa yada, anasema hivyo Al-Baqillani, Allah amejithibitishia yeye mwenyewe nafsi yake wajhi na yad, ila an qala, akasema fa in qil, pakisemwa kama mtu atauliza, fa hal taqulun innahu fi kulli makan, je, na nyinyi mnasema kwamba yeye Allah yuko kila mahali? Qala ma'adha Allah, akasema ma'adha Allah, tunataka hifadhi kwa Allah, Allah tulinde na hili. Bal huwa mustawin ala arshihi, yeye juu ya arshi yake, kama akhbara fi kitabihi, kama alivyotoa habari alivyoelezea kwenye kitabu chake. Ila an qala, mpaka akafikia kusema wasifatu dhatihi, na sifa za dhati yake, lam yazal, hasijaacha kuwa hapo azal, wala yazalu mausufan biha, na wala hataacha kuwa ni mwenye kusifika kwazo. Alhayatu walilmu walqudra wassam'u walbasar walkalamu walirada walwajhu walyadan walainan walghadab walridha. Kisha anasema Alhafidh Adh-Dhahabi, fahadha nassu kalamihi, na hii ni nasi ya maneno yake, si kwa maana nimenukuu kwa maana ndio kauli yake yeye mwenyewe alivyotamka. Waqala nahwahu fi kitabi at-tamhid lahu, na amesema mfano wake katika kitabu chake kinachoitwa At-Tamhid. Wa fi kitabi Adh-Dhabb an al-Ash'ari, na amesema mfano wa hayo kwenye kitabu kinachoitwa Adh-Dhabb an al-Ash'ari au Adh-Dhabb an al-Ash'ari. Waqala, na akasema kwenye kitabu hicho, qad bayyana dina al-umma, kwa hakika sisi tumeibainisha dini ya umma huu, wa ahli sunna, na dini ya ahli sunna, anna hadhihi sifat, kwamba sifa hizi tumaru kama jaat, zitapitishwa kama zilivyokuja, bighairi takyifin wala tahdidin wala tajnisin wala taswirin, kwamba sifa hizi zitapitishwa pasi na kuzipa namna na pasi na kuziwekea mpaka na pasi ya kuzipa jinsi na wala kuziswawirisha. Anasema Dhahabi, qultu fahadha almanhaju, manhaji hii ndio mahali shahidi nakuja sasa hapo, anamalizia asema huwa tariqatu salaf, manhaji hii ndio njia ya as-salaf, wa huwa alladhi awdahahu Abu al-Hasan, na ndio njia ambayo ameiweka wazi Abu al-Hasan wa ashabuhu, na wanafunzi wake, wa huwa at-taslimu linususi alkitabi was-sunna, nayo ni madhhabi ya kujisalimisha kuzikubali nususi za kitabu na sunna. Wa bihi qala al-Baqillani wa Ibn Furak, na kwa hilo ndio amesema al-Baqillani na Ibn Furak, walkibaru ila zamani Abi al-Maali, na wale wanafunzi wakubwa mpaka zama za nani? Za Abu al-Maali al-Juwaini. Thumma zamani Sheikh Abi Hamid fawaqa ikhtilaf, kisha katika zama za Sheikh Abi Hamid ikatoka ikhtilaf wa alwanun, na mambo aina mbalimbali. Nasalullah alafwa. Kwa madhhabi ya Ash'ari ni katika masala ulu Allah, masala ulu billah. Hawa wanafunzi na wanafunzi wake wako wazi. Kwa anataka kujinasibu na madhhabi ya Ash'ari atarudi kwa yale aliyosimamia Abu Hasan al-Ash'ari yeye mwenyewe na yale waliokuwa nayo wanafunzi wake Na wanafunzi wa wanafunzi wake. Mambo yalikuja badilika wakati wa kina nani? Abul Maali al-Juwaini. Kwa hiyo nyinyi msijinasibu na Abul Hasan al-Ash'ari, mjinasibu na kina al-Juwaini.